Tukisonga mbele ni kuwa waumini wa kanisa la Baptist walikongamana katika shule ya upili ya Baptist mjini Bungoma kwa kongamano la kitaifa la kina mama. Kwenye kongamano hilo ambalo limekamilika hii leo, waumini hao walilikumbuka taifa hili kwa maombi baada ya kushuhudiwa kwa maandamano hapo awali. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Faith Nyongesa.
Waumini wa kanisa la Baptist nchini Kenya walikusanyika katika shule ya upili ya Baptist mjini Bungoma kwa mafunzo ya kina mama kwa siku tatu. Kongamano hili limefanyika mwaka huu mjini Bungoma na limekuwa fursa ya kutangaza amani nchini baada ya maandamano yaliyoshuhudiwa nchini.
We are crying back to God and telling God, Father, remember us. And remember the days that our economy was strong. Remember the days that our politics was stable, there was stability in our political class. And we are telling the Lord that he may be able to revive this nation. Revival begins from individual, then it moves to a community, then it moves to a nation, then it moves to a region.
We are getting revived in several areas that were dead. And we feel that God is doing something and reviving this nation as a whole, even through this message.
Kulingana na viongozi wa kina mama, kongamano hili linapania kupeleka maombi na kupata mwangaza kuhusu maendeleo na uwajibikaji wa kazi nchini. Kongamano hili linatarajiwa kufanyika katika mataifa yote Afrika na hata duniani kote kwa lengo la kuimarisha maombi duniani.
And we are privileged as East Africa and Kenya to have this leadership in our country, Kenya. And when we have a theme of revival in our country, Kenya, that revival, it shows that the river will flow to the other nations in this Africa, not only in Africa, but also in the world.
Kuhusu swala la uteuzi wa mawaziri, rais katika kanisa hilo la Baptist amesema kuwa serikali inahitaji kupunguza idadi ya mawaziri hadi 16 pekee. Aidha, amewataka viongozi wa kidini kushirikiana na serikali katika kupambana na maovu kwenye jamii.
That let's not go to the bed with the government. As the leadership of the church, as in the Bible, we need to be able to correct the government where they are wrong. We need to be able to tell them the truth. Kenya is not doing well. And because it is doing well, the president needs to be able to pull up the socks so that we can bring Kenya back to where it belongs.
Viongozi wa kongamano hii wanaamini kuwa ushirikiano wa kidini na serikali utaimarisha juhudi za kutokomeza maovu na kuleta maendeleo bora katika jamii. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.